Haya, shughuli za kawaida zilitatizika pakubwa jijini Nairobi wakati vijana waliokuwa wakiandamana jijini Nairobi kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024 kukabiliana na polisi na hata baadaye na baadaye kulivamia bunge la kitaifa na kusambaratisha kabisa shughuli zilizokuwa zikiendelea katika bunge hilo, huku wabunge waliokuwa bungeni wakilazimika kutoroka kwa ajili ya usalama wao kupitia njia ya kutoka wabunge wakati kunapotokea dharura katika bunge hilo. Leonard Wamalwa alikuwepo na hii hapa taswira ya jinsi mambo yalivyokuwa jijini Nairobi na hata katika bunge la seneti na la kitaifa.
Waandamanaji hao wa kizazi kipya wajulikanao kama Gen Z walianza makabiliano makali na maafisa wa usalama mapema leo asubuhi katika barabara mbalimbali za jiji hili zinazoelekea katika bunge la taifa, wakisukumana mbele na nyuma, huku maafisa wa usalama wakilazimika kutumia vitoa machozi na maji kuwasambaratisha waandamanaji hao wenye ghadhabu.
From zero to last, from the first minute to the end, we will be fighting for Kenya's life. We are the future leaders. We are the future generations. What if we don't fight for our rights? We can't be ruled by corrupt government. Hatuwezi dhulumiwa, maisha yetu haiwezi kuwa hatarini juu ya wengine.
Hata hivyo, waandamanaji hao hawakufa moyo licha ya kushambuliwa na vitoa machozi na hata wakati mwingine risasi kutoka kwa walinda usalama hadi walipowafikisha kwenye ua wa bunge la taifa, ambapo waliwazidi nguvu walinda usalama, huku wengine wakipenyeza na kuingia bungeni ambapo walifanya uharibifu mbalimbali, huku kila mmoja aliyekuwa katika bunge hilo akikimbilia usalama wake.
Piga teke, piga teke. Piga.
Kwenye makabiliano hayo, waandamanaji kadhaa waliuawa na risasi za walinda usalama haswa katika maeneo ya bunge la taifa, huku wengine wakijeruhiwa vibaya.
The odds. Yes. And we have now come out to join the young Kenyans who are unhappy with this regime. Yes. And we are saying from now on, no turning back. Yes. Enough is enough. Yes. Enough is enough. Yes.
Nataka niseme hivi. Sikize, sisi kama senators wa Azimio, we are standing in solidarity with the members of the National Assembly. Kusema hii maneno vile tumeongea, Ruto has got only two options: to drop this thing or leave office. Hakuna maneno mengine, ni hiyo tu peke yake.
No more tear gas. Sisi tunasema masenators wa Azimio na wabunge wa Azimio. Sisi tunasema kama wabunge wa Azimio, tumesema hii bili ya fedha hatuitaki, ni lazima ianguke chini.
Shughuli za bunge la taifa na seneti ziliathirika pakubwa na kusimamishwa ghafla kutokana na uvamizi huo ambao umeacha uharibifu mkubwa wa mali na vifaa vya bunge la taifa miongoni mwa vifaa vingine.
My name is Sydney Arisi Mugasia. I run a company, Lodon Consultancy Firm. My workers are at work at the moment. They are telling me, boss, fight for us. Boss, fight for us. And I will fight for them. I will die for them. That's all I have to say. Peni wengine coverage. But
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.